Aisee, juu imeganda, chini bado.
Ni Tiririririri.
Halo, shusha watu wote, zungukia huko. Alafu angalia penye ngoja. Angalia penye kigema pale. Wewe dogo dogo uko naye huyo? Salfa. Anze salfa kwanza kabla ya yote. Tuna testi kama salfa itapita.
Mbolea hiyo ishaganda. Ishaganda tayari.
Akipita salfa na wengine watapita.
Zinazopanda tuzipicha. Zinazopanda. Pita hapa mwanzo mwanzo basi. Hata sio sema hizi mdogo mdogo zitateleza.
Ule mbele hapo.
Hadi hapa ubishi bado huku.
Mtu anataka kugonga fire hii unafanya nini kama?
Imeganda nini pale?
Inafuta kwa nguvu ile kama moto kuchochea.
Hey.
Leta hivyo hivyo.
Hey.
Na taharuki ambayo imeweza kutanda. Tupo katikati ya ambapo moshi unaweza kuona na gari ndio zimeanza kufunguliwa muda huu kupita baada ya tukio la gari iliyosafirisha mbolea kutoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya kuweza kupata ajali, na kama mnavyoweza kuona moshi huu mbolea umeweza kuona tukikuonesha mwanzoni mwa video hii tukio zima namna ambavyo mbolea hii imeweza gari hii imeweza kuungua vibaya, na kama mnavyoweza kuona kwenye kichwa ni moshi umetanda huo, gari ndio zinafunguliwa muda huu kuendelea kuanza kupita. Kwa kweli hali ya mambo sio shwari, na kama unavyoweza kuona mbele yako kabisa huku ndiko gari zinakoweza kuelekea kule baada ya kutengeneza jam. Ni hapa katika eneo la Meta, ni Meta bila shaka. Meta ndipo ajali ilipoweza kutokea mbaya kabisa, na gari inavyoweza kuonekana imeteketea yote kwa moto na mbolea, na kule kama mnavyoweza kuona ni namna ambavyo maujiuji ya mbolea yametokea. Hivyo basi nafikiri mamlaka lazima zichukue hatua za haraka zaidi. Hapa ni wilaya ya Mbarali ambapo limetokea tukio hili na abiria mbalimbali wameonekana kuweza kusitasita. Mtazamaji wa Mwandandila TV kuweza kupita. Kwa hivyo tuna imani mamlaka zinaendelea kuchukua hatua za haraka zaidi kuhakikisha gari hii inaondolewa barabarani, maana ni katikati ya barabara ambapo ni mwambao wa barabara location kutoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, na ndipo ambapo gari imeweza kulipuka, imeteketea yote kwa moto. Hivyo basi endelea kutazama Mwandandila TV kwa update mbali mbali wakati huu, na gari tayari zimeruhusiwa, ni baada ya muda mrefu kidogo kupita kwa walikuwa wakijaribu kuangalia. Utaona kwa mbali kabisa trafiki wakiwa wanaendelea kuongoza namna ambavyo wanaendelea kutoa maelekezo namna ya waendeshaji wa hayo maroli pamoja na gari ndogo namna ya kupita. Tafadhali endelea kufuatilia Mwandandila TV na 107.7 Baraka FM Radio kwa update mbalimbali.